Huyu mwenyekiti huyu tumekuwa pamoja.
Huyu tumekuwa pamoja.
Pamoja.
Wadogo hivi.
Sasa ni mliachana wapi ndugu zangu? Nini tatizo?
Na tunagombana kijiwe chetu kila siku.
Vitu ambavyo tuliahidi kwa wananchi imekuwa ni tofauti na kile ambacho kipo kwenye chama hiki, mpaka tunashindwa kutekeleza vitu ambavyo tuliahidi kwa wananchi wetu. Hivi natamka kwamba baada ya kuridhika na uongozi wa chama tawala, nimeamua kuunga juhudi za rais pamoja na serikali yake kutekeleza majukumu ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba nipokelewe na chama tawala. Niko tayari kuendeleza majukumu nikiwa ndani ya uongozi, hata nikiwa mwanachama wa kawaida, kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Nimechoka na sera za chama zinazotuambia ni kupinga kila jambo ambalo linafanyika na serikali.
Naitwa Lucas Eli Mwampiki, ni diwani wa kata ya Mwakibete halmashauri ya jiji la Mbeya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini leo hii niko hapa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi kuachana na chama cha Chadema kujiunga na CCM. Nina sababu zangu mbili kubwa zilizonifanya leo nihamie Chama cha Mapinduzi. Ya kwanza, nimechoka na migogoro inayoendelea ndani ya chama cha Chadema. Kila wakati ni kugombana, kila wakati kuitana wasaliti. Ukijiuliza, chama cha Chadema ni chama cha siasa. Neno la usaliti liko jeshini. Ni mipango gani ambayo tulikuwa tunaifanya ambao baadhi ya viongozi wanahisiwa kwamba ni wasaliti? Mnapotofautiana misimamo au mnapotaka fursa watu wengine na wao hawapendi zile fursa ziende kwenu, wanawaita ni wasaliti. Lakini kwenye majukumu mazito yakikuletea chama ushindi, tunaitwa majina ya kishujaa sana ndani ya chama. Lakini unapowakosoa wale ambao wanaona chama ni wana hati yao miliki au wana watu wanaowabeba huko juu ndani ya chama, tayari unakuwa na uhasama, unachafuliwa, unatengwa. Hata wafadhili. Mimi ni diwani, kwa tafsiri rahisi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Maendeleo ya kata ni mimi ndio nayehamasisha, mimi ndio naishawishi wadau. Sasa unaweza kuwaleta wadau wanaotokana na Chama cha Mapinduzi au wenye mashabiki wa Chama cha Mapinduzi au viongozi wa Chama cha Mapinduzi au viongozi wa serikali ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, tayari unaambiwa wewe unatumika. Sasa hata wananchi wangu nafika mahali na kwama baadhi ya mambo yao kuyatekelezea yale ambao ndio waahidi, huenda nimeona ni changamoto zao kwa kuogopa kutengwa, kusemwa vibaya na kuitwa majina mabaya. Na hivi ninavyosema, baada ya hapa ni matusi yataendelea kwenye mitandao, badala ya kutafakari kwa nini madiwani na viongozi kama sisi wanaondoka. Tutafakari na tuangalie wapi tunakosea. Sababu ya pili, sote ni mashahidi na ile ambalo pia tunagombana sana na viongozi wetu. Ukisema tu majukumu mazuri au kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali ya awamu ya tano kwamba ni nzuri, wanasema wewe unajikomba, hufai kuwa chama chetu. Sasa kama mimi ni diwani, inajengwa zahanati, hela imetoka serikali kuu, inajengwa barabara, wanasema hela imetoka serikali kuu, ya analeta madawati, hela imetoka serikali kuu, yanajengwa madarasa ya shule za msingi na sekondari, tunasomewa kama diwani kwenye baraza kwamba hizi zimetengwa kutoka wizarani, sio mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo nisiseme wewe tayari ni msaliti. Kwa hivi vitu vyote nimechoka kama mtu mzima, lakini kama kiongozi kuna fursa zingine ambazo wananchi wangu watazikosa kwa sababu ya ugumu wa kufuata itikadi za chama changu cha Chadema. Niwaombe tu Chama cha Mapinduzi, tumefanya kazi kwa muda mrefu. Kuna mahali niliwakwaza nikikitafutia chama changu ushindi. Mnisamee, lakini mnikubalie kuwa mwanachama wenu. Nitakuwa tayari kufanya shughuli yote chama ambacho kitakao kuwa kimeamua, na nitakuwa mtiifu kwa chama. Asante sana.
Ndugu zetu wapendwa, waheshimiwa madiwani, diwani kutoka kata ya Mwakibete na diwani kutoka katika kata ya Ntagano. Imekuwa ni jambo la furaha sana kwa sababu si jambo rahisi kumpata kiongozi mkubwa kama huyo kuamua kurudi. Kwa Kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sasa ambacho alikuwa amekiacha tangu muda mrefu. Amepewa heshima ya kuwa diwani, ameona mengi aliyoyafanya, amepata heshima ya udiwani, alafu ameona kwamba si kitu kabisa mahali aliko aendelee bado kuwepo, baada ya kuona kwamba yeye mzigo wake ilikuwa ni kuwaletea wananchi maendeleo kama walivyosema wenyewe kama madiwani, kazi iliyokuwa kazi ya madiwani, kwa sababu kazi ya madiwani ni kuwawakilisha wananchi katika maeneo yao, na ndio wasimamizi wa maendeleo katika maeneo yao, na ndio wenye viti wa kamati za maendeleo katika maeneo yao, na ni wajumbe katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Maana yake wameona ni nini ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikifanya na kile ambacho na wao wenyewe ndio ilikuwa kauli mbiu yao na hao ndio walikuwa matarajio yao. Kwa hiyo hawajaona sababu yoyote ile ya kuelekezwa na mtu yoyote katika chama kwamba lolote linalofanywa na serikali nyinyi pingeni tu, hata kama likiwa jema. Sasa hivi unafiki kama huo, nafikiri wameona wenzetu kama wamepitwa na wakati, sasa wanatakiwa kuwa kweli katika shughuli zao za maendeleo. Walichonifurahisha ni kwamba wameamua kurudi katika Chama cha Mapinduzi kwa sababu wameona Chama cha Mapinduzi kinaisimamia vizuri serikali yake, na sera zake zimekuwa smart kwa watu na zimekuwa ni sera ambazo zinatekelezwa kwa wananchi. Na wao wanasema sasa wameona kila kitu kinafanyika. Wanaona zahanati zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa, shule zinajengwa, barabara zinatengenezwa, na ndege zinanunuliwa, matreni yanatengenezwa mapya, nini kitu kinakwenda pa, kila kitu ambacho wananchi walitarajia kukiona. Wanasema waone sababu yoyote ile ya kubaki mahali wakaendelea kupinga bila sababu yoyote. Wameona ni vema warudi kwenye Chama cha Mapinduzi ili tusimame wote kuisimamia serikali yetu.